Na mtazamaji popote pale ulipo, leo hii mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga ndugu Rajab Abdallah amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ujio wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ziara yake ya siku 3 mkoani Tanga. Lakini baadhi ya wakazi wa mkoa wa Tanga nao wamepata nafasi ya kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na ujio wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kutoka hapa jijini Tanga, langu majina mimi naitwa Nasir bin Nasir. Kubwa zaidi wewe ni kuendelea kubakia nasi kwa mengi mazuri.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana. Kubwa ni taarifa kwa wananchi wote wa Tanzania wanaoishi kwenye mkoa wetu wa Tanga, kwenye wilaya zetu zote. Tunao ujio wa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ndugu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ataingia kwenye mkoa wetu wa Tanga tarehe 28 jioni. Tutampokea pale Mkata kwenye wilaya ya Handeni kwa mapokezi makubwa sana, na atapata fursa ya kuwasalimia wananchi wa Tanga wanaoishi katika eneo la Handeni katika maeneo yale ya Mkata. Lakini baadaye moja kwa moja atakuja Tanga mjini kwa mapumziko, lakini siku ya pili yake tutaanzia kwenye wilaya ya Pangani kwa mkutano wa hadhara, lakini baadaye Tanga mjini kwa mkutano mkubwa wa hadhara, ambao mkutano huu wananchi wote wanaoishi kwenye mkoa wetu wa Tanga, nichukue nafasi hii ya kuwaalika ni kuwakaribisha kuja kumlaki mpendwa wetu mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi Wanatanga tunajiona ni watu wenye bahati kubwa sana kupata ugeni huu mkubwa kwa mara ya pili ndani ya mwaka mmoja. Amekuja kwa ziara ya kikazi miezi michache iliyopita ndani ya mwaka huu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alipokuja mambo mengi ya Tanga ya kimaendeleo, hususan miradi ile ambayo ilikuwa ikisuasua, kiukweli imeweza kukwamuka na mambo sasa yanakwenda vizuri. Lakini safari hii anakuja kama mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana wananchi wote wa mkoa wa Tanga, bila kujali itikadi za vyama vyetu, huyu ni kiongozi ambaye amejipambanua kuwaletea wananchi wote maendeleo, na anayokuja kutuhubiria kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka huu 2025 mpaka mwaka 2030 baada ya kuunda serikali, maana yake maendeleo hayo yatakayokuja ni kwa ajili ya wananchi wote. Niwaombe wana CCM wote mahala popote pale walipo, kila mmoja atakayepata habari hii amwambie na mwingine, lakini wananchi wote na wale wa vyama vingine pia tunawakaribisha. Huyu ndio rais wetu ajaye. Nyenye mkiangalia kwamba hatuna mgombea mwingine ambaye tunaona amejipambanua na wananchi ambao wamejipanga kumpa urais zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze kwa wingi katika maeneo yote yatakayopita, lakini pia baada ya kumaliza mkutano Tanga mjini, wakati anaelekea kuaga tarehe 30 kama sikosei, atapita pale Muheza kuwasalimia wananchi wa Muheza, lakini pia atapita Korogwe kuwasalimia wananchi wa Korogwe. Ratiba katika maeneo hayo zitatolewa na kwa nyakati tofauti kupitia vyombo vya habari, kwa redio zetu ambazo ziko ndani ya mkoa wetu wa Tanga, lakini pia na matangazo yataendelea kupita kwa kadri ambavyo tutakuwa tunaelekezwa kwa mujibu wa ratiba hii ya mgombea wetu. Asanteni sana.
Mama Samia Suluhu Hassan, tunakukaribisha sana Tanga. Tanga ni mkoa wenye watu wenye upendo, tunasema karibu sana, ila kilio changu mimi ninaona barabara ya kupita soko la Mgandini na changamoto, ni barabara ambayo imekuwa ni chukizo, mara inatengenezwa baada ya muda inaharibika.
Sasa hatujui tatizo ni nini, tunaomba atusaidie katika hilo pia.
Kwa majina naitwa Irene Constantine Karoli, ni mkazi wa Tanga, barabara ya 20. Kazi yangu ni mama ntilie. Tungeomba Mama Samia Suluhu Hassan aongee na wafanyabiashara wenzetu ambao wanatuuzia vitu ili sisi tupike, wapunguze bei, kwa sababu bei imekuwa ni kubwa na tozo pia imepanda juu. Mafuta yako kiwango cha juu sana bei yake, na sukari na mchele pia umepanda bei kiwango kikubwa sana.